Ya kuelezea mambo machache kuhusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club, hususan kuelekea katika tamasha letu kubwa, tamasha la Simba Day. Nyote mnakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita tulitangaza tarehe rasmi ya tamasha letu la Simba Day ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kuitangaza tarehe hiyo na kuwaambia wanasimba kwamba siku yetu ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tamasha la Simba Day ndio tamasha kubwa zaidi barani Afrika kwenye vilabu vya mpira wa miguu. Ndio tamasha kongwe zaidi kwenye vilabu vya mpira wa miguu. Ndio tamasha bora zaidi na ndio tamasha mama ambalo limezaa matamasha yote ya mpira wa miguu unayoyaona barani Afrika. Sisi kwetu Simba Day imevuka kutoka kuwa tamasha la siku moja la kufurahia na sasa imekuwa ni utamaduni na imekuwa ni maisha ya Simba Day. Imekuwa na wakati mgumu sana mwaka huu kupata tarehe ya Simba Day. Nyote mnafahamu ya kwamba Simba Day mara nyingi huwa inafanyika wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, na hasa hasa siku yake maalum ambayo tamasha hili lilizaliwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Lakini kutokana na mbanano wa ratiba hasa ya michuano ya CHAN ikapelekea tamasha hili sasa kusogea hadi kufika mwezi wa 9. Nayo mwezi wa 9 haikuwa rahisi kupata tarehe husika kutokana vile vile na mbanano wa ratiba. Kwa mujibu wa ratiba, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ni kalenda ya FIFA. Kwa hiyo vile vile bado ilikuwa ngumu kuifanya wiki ya kwanza ya mwezi wa 9. Baada hapo, weekend iliyofuata, kwa mujibu wa ratiba ya TFF na bodi ya ligi ya kwanza ambayo walitoka, ilionyesha kwamba ngao ya jamii ama ngao ya jamii kumradhi, itakuwa ni tarehe 11 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 9. Hivyo basi kwa ratiba hiyo hakukuwa na namna nyingine yoyote zaidi ya kuiweka Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tunafahamu ni katikati ya wiki, lakini hakukuwa na namna, ilikuwa lazima tuifanye Simba Day. Kudhihirisha ni namna gani ni ngumu kupata tarehe ya kuandaa Simba Day ama tamasha lolote kwa kipindi hiki. Matamasha mengi yameshindwa kufanyika, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla. Timu nyingi ambazo wanakuwa na matamasha yao wengi wameshindwa kufanya kwa sababu ya ufinyu wa ratiba. Lakini kwa Simba tukasema haiwezekani, lazima tamasha hili lifanyike kwa sababu ni utamaduni wetu, na utamaduni wetu hatuwezi kuuacha kwa namna yoyote ile, lazima tupambane. Simba Day ndiyo tamasha kongwe zaidi, limeanza miaka mingi kweli kweli. Simba Day lilianza tangu enzi za mawe, kwa maana Stone Age. Simba Day ilikuwepo, na Simba Day ikapitia vile vile kipindi cha zama za chuma, kwa maana ya Iron Age. Simba Day ilikuwepo. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kukua hadi kupita kwenye zama za mapinduzi ya viwanda, kwa maana Industrial Revolution, bali ambayo yanafanya wiki hiyo kuwa na mwitikio mkubwa. Yako matukio ya kibiashara, yako matukio ya kijamii, yako matukio ya aina mbalimbali kwenye kunogesha wiki ya Simba. Sasa basi, wiki ya Simba katika msimu huu wa 17 wa Simba Day itazinduliwa rasmi tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025. Na kama ambavyo tumeanzisha utamaduni huu na umeonekana kuwa ni utamaduni pendwa kweli kweli wa kwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba nje ya jiji la Dar es Salaam, na mwaka huu vile vile tunakwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba nje ya jiji la Dar es Salaam. Nyote mnakumbuka mwaka jana tulikwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba Morogoro mjini, na jambo lilikwenda bam bam kweli kweli. Tulipanda SGR hapa asubuhi tukaenda mpaka Morogoro.
Tukakutana na wanasimba wenzetu wa Morogoro stendi ya zamani pale mjini, tukafanya uzinduzi wa wiki ya Simba na jambo lilikuwa zuri, lilipendeza kweli kweli. Sasa mwaka huu tunaendelea na utamaduni huo huo, na huo ndio utakuwa utamaduni wetu, kwa sababu Simba Day inafanyika Dar es Salaam, basi matukio mengine tuyafanye nje ya Dar es Salaam, kwa sababu pia huko kuna wanasimba wenzetu ambao wanahitaji kuona Simba yao na wanahitaji kupata mema ya Simba yao. Kwa kusema hivyo basi, Simba Day kitaifa mwaka huu wa 2025, msimu wa 17 wa Simba Day itakwenda kuzinduliwa mkoani Iringa. Narudia tena kwa ili nipate sehemu ya kuweka insert. Simba Day kitaifa msimu huu wa 17 tutakwenda kuizindua mkoani Iringa katika wilaya ya Mafinga, na tutaondoka Dar es Salaam tarehe 30 ya mwezi wa 8 kuelekea Iringa wilayani Mafinga, ambapo uzinduzi rasmi utafanyika tarehe 31 katika viwanja vya Mafinga vilivyopo Mafinga mjini. Nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba wote wa nyanda za juu kusini, kuanzia Ruaha Mbuyuni, kuanzia Morogoro, Mikumi, Ruaha Mbuyuni, Iringa mjini, Mafinga yenyewe, Njombe, Makambako pamoja na Uyole Mbeya, wote kwa pamoja tukutane Mafinga kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Awali wiki ya Simba katika majadiliano yetu tulipanga kuifanya Iringa mjini, na tayari tukawa tumeshawasiliana na wenzetu wa Iringa mjini na tayari wakawa wameshaanza maandalizi ya uzinduzi huo. Lakini baada ya maoni ya hapa na pale tukafikia makubaliano ya kwamba tuitoe Iringa mjini na tuipeleke Mafinga. Kwa nichukue nafasi hii kuwaomba radhi wanasimba wa Iringa mjini ambao tayari walishaanza maandalizi ya kuiandaa uzinduzi wa wiki ya Simba katika eneo la Iringa mjini. Na badala yake sasa niwaombe wanasimba wote wa Iringa kwa ujumla wake na wanasimba wote wa nyanda za juu kusini kwa ujumla wake tukutane tarehe 31 Mafinga kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Tumewahi kufanya uzinduzi mara kadhaa hapa Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine, lakini uzinduzi ambao tutakwenda kuufanya Mafinga safari hii haijawahi kutokea uzinduzi wa namna hiyo. Kwanza kwa wingi wa watu, ya pili kwa ukubwa wa tukio, lakini tatu kwa shamra shamra kubwa ambazo zitafanyika katika eneo la Mafinga. Nichukue nafasi hii kualika wale wote ambao wanahitaji kushiriki nasi kwenye uzinduzi huu, tunawakaribisha sana. Safari ya kuondoka Dar es Salaam kuelekea Mafinga itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8. Tutaondoka hapa na msafara wa mabasi 10 kwa maana ya Costa ambao ni sawasawa na watu 280. Costa moja maalum itakuwa ni ya waandishi wa habari. Tafsiri yake ni kwamba waandishi wa habari 28. Nikiwaangalia tu hapa nawaona mnafika 100. Sijui tutafanyaje hapo nao. Na hatutaki kumwacha mtu. Kila mtu lazima aende Mafinga. Tutajua cha kufanya.